Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi bana, inaonekana kabisa yeye hataki kumwacha marehemu LEMUTUZ aweze kupumzika salama. Bado mpaka sasa hivi anaendelea kuandika makala ndefu kuhusiana na ndugu yetu kipenzi LEMUTUZ ambaye siku ya majuzi aliweza kupoteza uhai. Sisi tunasema kwamba mwamba ameshapumzika, lakini Mange Kimambi hataki kabisa ndugu yetu aweze kupumzika salama. Wasa kwamba marehemu huwa akosei, marehemu huwa asemwi, lakini Mange Kimambi yeye anakwambia hawezi kumwacha mpaka hatua ya mwisho, hawezi kumwacha mpaka hatua ya mwisho, ataendelea kumsema, atamsema, atamsema tena. Ndio maana watu wengi walikuwa wanamshambulia Mange Kimambi kwa sababu kwamba wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamehusika kuchochea ndugu yetu aweze kufa hata kabla ya muda wake, kwa sababu maneno yako unayokuwa unasema watu, unaandika watu vibaya, hiyo inapelekea mtu kupata msongo wa mawazo, ambapo watu wengine inaweza kapelekea kabisa kupata hata pressure, akajikuta anapoteza uhai kwa sababu ya maneno yako. Kuna watu ambao wana moyo mdogo, unamchafua. Kwa mfano, tuchukulie mfano labda mtu ambaye ni mtu ambaye anajiheshimu, ni mtu mkubwa, halafu video yake kwa mfano video ya utupu au video ya faragha ikawa imepostiwa kwenye page yake, kwenye page ya Mange Kimambi, alafu Mange Kimambi akaandika makala ndefu juu ya yule mtu. Maanake yule mtu bana anaweza kujikuta anapata pressure bure kwamba da, kila mmoja sivyo ameniona mimi nipoje, kila mmoja amejua mimi nina muonekano gani, maumbile yangu yapoje. Kwa hicho kitu kiukweli Mange Kimambi sometimes unamwambia kwamba anakuwa anakosea, lakini ndio hivyo, yeye ni kazi yake, anakwambia ni kazi ya umbea, hawezi kuiacha kwa sababu eti kuna watu fulani eti anawakosea. Nope, anakwambia yeye ataendelea mpaka mwisho. Sasa kuna huyu hapa ni ndugu, ni rafiki na ndugu wa karibu wa LEMUTUZ marehemu, anaitwa Juma Pinto. Huyu bana alikuwa anajaribu kuelezea maisha ya LEMUTUZ kwamba alikuwa ni mtu ambaye alimnunulia mpaka na gari. Huyu jamaa aliamua kumpatia zawadi ya gari LEMUTUZ, lakini pia alipokuwa anaishi LEMUTUZ alikuwa wakawa wanamzingua walinzi, mara asiingie, akija labda late, akija muda saa 6 wanamzingua asiingie. Kwa hiyo huyu jamaa tena inabidi amchukue ampeleke, akaanza kuishi naye. Kwa hiyo maana yake ni ndugu anaitwa Juma Pinto, ni rafiki pia wa LEMUTUZ, alimnunulia Noah, lakini pia akawa amempatia sehemu ya kuishi. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba mimi nilikuwa nawaambia huyu jamaa alikuwa na sehemu ya kuishi, alikuwa si hana sehemu ya kuishi. Sasa sikilizeni sasa, huyu mwamba anaelezea. Mange Kimambi anasema kwamba jamani, jamani, amkeni, marehemu kaachwa uchi huku nakojoa mimi. Jamani, naomba mtu anitafutie huyu Juma Pinto, maana nina zawadi yake, yaani hata akitaka yote mimi nampa. Maana anakwambia hata akitaka nimpe yote mimi nampa, maana kanifurahisha mno, nakojoa mimi, nakojoa maji. Ila kwa mnaokumbuka miaka nyuma sana nishaandikaga kuwa apartment anayoishi LEMUTUZ akafadhiliwa kwa muda tu, kuna siku atatimuliwa, ila LEMUTUZ akabisha, ndo akazidisha mashauzi ya kuishi downtown, ikabidi nipotezee, maana sikuwa na evidence ya kuprove kuwa kweli apartment ni ya msaada tu. Ila leo Juma kanipa evidence yangu. Juzi kwenye kuaga Juma Pinto katangaza kuwa ile apartment ya downtown ni ya kwake na ile Noah ni ya kwake. Jamani, nakojoa mimi nyie, mpaka ile Noah aliyokuwa anaendesha LEMUTUZ ni ya Juma Pinto, alipewa msaada. Uwi, hivi umeelewa? Jamaa alikuwa kama vile choko linapewa misaada na wanaume wenzie. Sasa akasema kwamba nyie jamani, naomba msige maisha ya mtandaoni sasa. Ona mashauzi yote yale ya 5 Star Hotel leo kafa kadhalilika. Nyie Juma Pinto mimi ni kaka yangu, ila akanifurahisha mno, hata nataka kumpa yote kabisa. Sasa kama jamani, leo mtakaoenda mazikoni mwambieni marehemu Mange anakwambia umelala nacho kidali. Kumbe hata Noah na apartment ya downtown si ya kwako, ni ufadhili wa Juma Pinto. Mwambieni Mange anasema umelala yo. Alafu asema case closed. Kwa hiyo manake Mange Kimambi marehemu asemwi, ila yeye anakwambia nitamsema.
Kwa hiyo hataki kumwacha apumue kabisa, hataki kumwacha ndugu yetu alale mahali pema peponi, yeye anaendelea kumwandama kweli kweli. Basi kwamba I say Bomae Pinto kamaliza kazi, case closed. Yani alikuwa anatupa pressure vijana tupige kazi, tumiliki visu vikali, kumbe naye ndo hivyo alikuwa anafadhiliwa. Basi kwamba du, kumbe sisi watu wa usokeni tuna maisha mazuri sana. Halafu nilichojifunza, mastaa wengi wana maisha magumu aisee, waliojenga ni wachache sana, wanafeki kuanzia uzuri wa Insta mpaka maisha yao halisi, ni huzuni kwa kweli. Basi kwamba marehemu hasemwi kwa mabaya, unaupalilia moto, ukimwombea msamaha kwa Mungu wakati huu nawe utapata wa kukuombea msamaha kaburini. Ni pazito sana jamani, tusijitoe ufahamu sababu ya umaarufu na mitandao. Ala wasamehe nyote na yeye apumzike, apunguzie adhabu ya kabri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu awasamehe maiti wetu na awarehemu wote kwa ujumla. Amen, Athman, amen. Basi kwamba nimekuelewa sana. Juma Pinto anawapa makavu live familia ya LEMUTUZ. Ni kweli amefariki na tutakiwi kumsema vibaya marehemu, lakini ukieleza familia kuwa huyu mtu mlimtenga ni muhimu ili wajifunze na isitokee kwa wengine pia. LEMUTUZ anadhalilika kwelikweli. So kuna sehemu utagundua LEMUTUZ alikuwa anaishi maisha ya kujifariji, maana kwao inaonekana walikuwa wana shida zao za kifamilia. Hata ukiangalia mzee wa miaka 61 anakuwa club usiku jamani, alikuwa kuna shida anazipitia, alikuwa anahitaji watu, alikuwa anatamani naye aone anathamani na kuwa karibu na watu. Ukweli ulikuwa stress zilikuwa zinamsumbua sana. Wamesema sababu familia ilimtenga, hakuwa na msaada naye wowote. Jamani kweli mwamba alipitia wakati mgumu sana. Wasema shida iko wapi? Sasa hapo akitafutiwa gari na akapewa ni shida. Mbona Mange Kimambi anapenda sana kukuza vitu ambavyo sometimes wala havina tija yoyote. Sema tu ni kwa sababu wewe unapenda kuongea sana, ila kumbuka marehemu hauzungumzwi kwa mabaya, marehemu haongelewi kwa mabaya. Sema wewe sasa kichwa chako kigumu kuelewa, utaendelea kuwadhalilisha, utaendelea kuwatukana mpaka basi. Anyway, acha tuendelee kusubiri tuone mambo yanakuwaje. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Tuna maoni gani? Wewe comment hapo chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, kazi yangu mimi ni kusogeza update zote na taarifa zote ambazo kila siku lazima sisi tupite nazo. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi na zaidi. See you once you see me kwa updates zaidi na zaidi.